Najua umeshawahi kula nyama choma. Je, umewahi kula nyama choma inauzwa hapa Vingunguti katika soko la nyama choma la Kumbi la Moto? Leo niko hapa na nyama choma za leo bwana ni nzuri sana, na umeniambia nyama hizi zinauzwa kwa bei nafuu kabisa. 3,000 unakula nyama choma na ugali, 2,000 unakula nyama choma na ugali, pia hata 1,500 unakula nyama choma na ugali. Na nilichokipenda zaidi nyama za hapa umeniambia ni saa 24, yaani iwe saa 7 usiku, saa 7 mchana nyama inaliwa. Nimefika kupiga nao story, mama lishe wauza nyama choma wala nyama choma walikuwa na haya kusema kutokea hapa soko la nyama choma Vingunguti, Kumbi la Moto. Karibu tusikie mengi kutoka kwao. Tumeona watu wengi sana mnakimbilia huku upande wa pili, lakini vile vile kule ndani kule nyama zinachomwa. Utofauti wa nje na ndani ni nini?
Tofauti wa nje na ndani, ambao wako ndani wanajifanya wao ni watu wa matawi fulani, ni watu ambao wanaona kama wameweza kuboresha zaidi kuliko huko nje, lakini tukija kuangalia kwenye swala la uchomaji hakuna walichotofautiana hata hichi kimoja, labda tofauti ya kule, labda kwa sababu wana jengo kubwa na wana viti.
Okay.
Huku tunakula tumesimama kama unavyoona mambo ya uswahilini. Kule unavyoenda utofauti wa kule kuna viti na unapokaa pale kuna feni, umenielewa? Kwa hiyo huku hakuna viti, huku hakuna feni, huku ni sahani yako mkononi, meza yako ni mkononi.
Wengine wameniambia huko wanauza mazagazaga, yani yale mautumbo, sio kuna nimeambiwa kuna bandama, mara ulimi, mara ashua. Hii nyama ina gani?
Hii nyama unaipata aina ya bandama, bandama la mbuzi, umenielewa? Na kuna ziwa zuri la ng'ombe hapo unapata na utumbo, tumbo wa ng'ombe. Kwa kifupi, nyama zote za kuchoma unazohitaji wewe, iwe ni ya mbavu, iwe ni ya nini, kwa hapa unaipata vizuri na bei yake unapata, sio unapata labda kwa kilo.
Okay.
Hapa ni bei mtu anaweza kuikadiria. Wamekata mapande wanaita ya shilingi 1,000, 2,000. Mwisho kabisa wamepata pande la bei kubwa ni shilingi 5,000. Lakini hapa unapata nyama kwa bei nzuri na nyama zenye ubora mzuri.
Okay.
Sio nyama labda useme wamepima kwenye mizani ndani, wamekuja kaloni ndani, huku wamekuja kukadiria kwa mapande, kwa sababu wanaangalia na hali ya halisi ya watu, uchumi wa watu unaendaje.
Okay, na maandalizi yake yakoje sasa? Je, inaandaliwa ndani au inaandaliwa hapa hapa kama unavyoona zinawekwa juu kuandaliwa huku nje?
Maandalizi yote yanafanyika hapa nje, sio yanafanyika kwa kificho. Maandalizi unayaona, sio labda kwa kificho ukafichwe huko.
Okay.
Maandalizi unaona hapa kama tunavyoendelea kula. Kwanza ngoja niwe nakula kwanza, wajomba, mbona hivyo?
Bwana mimi nakushukuru, endelea kuenjoy mzee wangu.
Pamoja sana, tuko pamoja sana.
Bwana mambo vipi?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh, mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Nakuita nani ndugu yangu?
Bana, anaitwa Paulo Mgale. Au ukipenda ni unaweza ukaniita mzee wa nyama choma.
Bwana umeanza kuchoma nyama hapa toka lini?
Sasa mimi hapa nimeanza kuchoma nyama toka 2009.
2009. Sasa kuna baadhi ya story nimezisikia wamesema hapo bwana nyama saa 24, yani mpaka usiku watu wanakula nyama, lakini vile vile bwana buku jelo wewe tu na hela yako hapa unaishi. Hilo unalizungumziaje kama mfanyabiashara hapo?
Kiukweli hapa kwenye soko hili la Kumbi la Moto, hata kama utakuja na buku yako huwezi kuondoka na njaa. Ni lazima utakula, utashiba. Kuna nyama kuanzia shilingi 5,000, kuna nyama kuanzia shilingi 3,000, kuna nyama mpaka shilingi 1,000. Ugali wa buku pia vile vile upo, huwezi kukosa hapa. Ina maana utakapokuja hapa hata kama na buku mbili yako unakula, unashiba, unaondoka. Hapa yani sisi ni bei che.
Okay.
Na nyama zenyewe hapa ni masaa 24. Ukija saa 10 ya jioni unakula, ukija saa 5 usiku ndo kabisa, ukija mida hii asubuhi, yani nyama sisi hapa hazikatiki.
Hazikatiki.
Sisi tunauza masaa 24.
Okay. Okay, nyama mnazoziuza za aina gani labda, yani labda za mbuzi, za ng'ombe?
Hapa tuna mchanganyiko wa nyama. Kuna nyama za mbuzi, kuna nyama za mbuzi ni kama hizi hapa. Nyama za mbuzi ni kama hizi hapa, lakini ukija hapa unaweza ukapata nyama za ng'ombe pia vile vile zinapatikana. Kuna maini ya mbuzi, kuna utumbo wa mbuzi, kuna shua za mbuzi, kuna utumbo wa ng'ombe. Hapa hapa unakula mpaka steak ya ng'ombe ipo hapa hapa unapata na unakula vizuri unaondoka.
Kuna mmoja akasema hivi licha ya kuwa nyama kuanzia buku, lakini akisema ukienda na 500 unapata na buku, yani maanisha buku jelo na ugali kabisa unashiba.
Unakula yani vile, yani nakwambia utakapokuja hapa ukija na buku mbili yako ni unakula unashiba unaondoka. Huwezi kukosa nyama hapa. Nyama ya 500 ipo vile vile unapata, utumbo wa ng'ombe upo unapata vile vile unakula unaondoka na fresh tu kama kawaida.
Hamna hapa kwa siku tunafunga kiasi gani? Inamaanisha mapato, mauzo yako kwa siku.
Kuhusu issue ya mapato inategemea siku hiyo na biashara itakavyokuwa nzuri. Unaweza ukawa ukiwa na msingi wako labda kuanzia hata kama 100,000, amna unaweza ukaondoka labda na 130, 140, lakini vile vile bado hujatoa habari ya matumizi. Kwa hiyo yani hamna uwezo ukakosa kabisa na shilingi 20,000 30 ya kula watoto. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, siku zinaenda.
Okay. Na hapa nyewe wateja wenu ni wa aina gani sasa?
Hapa sisi wateja wetu aisee ni kila mtu, sisi hatuchagui mteja. Pale mteja anapokuwa kafika kafika. Na yoyote anayetokea hapa sisi tunampokea vizuri kama kawaida kwenye soko letu, anahudumiwa vizuri, hakuna longolongo yoyote. Akihitaji ugali upo anakula anashiba, akihitaji nyama ipo anakula anaondoka, lakini hakuna tatizo lolote.
Okay.
Wala hatuangalii mteja wa kusema kwamba huyo auziwe huyo asiuziwe. Hapana, sisi yoyote mteja anayekuja tunampokea vizuri na anapata huduma nzuri, anaondoka.
Bwana, mimi nakushukuru, asante kwa time yako.
Nashukuru sana, karibuni tena.
Okay. Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo bwana, mapambano bado yanaendelea. Uswahilini, haya ndo maisha yetu. Mimi naripoti kutokea hapa soko la nyama choma, Kumbi la Moto hapa Vingunguti, kuzungumza na hawa wauza nyama. Wanasema saa 24 nyama zinaliwa. Aisee, hatari sana. Niko na brother mwingine hapa, atapiga story mbili tatu kujua yaliyomo yamo, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Nilikwambia unichomee nyama, sasa ile nyama yangu mimi hapa siioni, sasa inakuwaje kuwaje hapa?
Hii hapa inaendelea kuiva, ndio inaendelea kuiva.
Hebu tuambie kwanza hizi nyama zinaendaje leo?
Nyama zinaenda vizuri tu. Hapa kuna 1000, 2000 mpaka 4000 zipo. Kama hapo 1000, hapa 2000, hizi hapa ashua 5000.
Kwa hiyo mimi nikija na bokojelo hapa na ugali nakula vizuri.
Ukija na bukujelo unapata nyama lakini ugali upate. Ina maana ukija na 2500 ndio unapata na ugali.
Na ugali kabisa. Kwa hiyo hapo unafungua biashara yako kuanzia saa ngapi?
Mimi hapa kuanzia saa 2.
Saa 2.
Na kumaliza hadi saa 12.
Saa 12. Hebu unawaambia nini waliokopo maisha ya kishua, kwa sababu wanasema maisha huko kidogo rahisi, kule kwa wenzetu kule mboga saba, unawaambiaje?
Hapo chagua 2000. Hamna maisha rahisi pasipo kujituma. Lazima changamoto ujitume na kazi yoyote lazima uiheshimu. Ndio unapata hela ya kula vizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima ujitume. Usikubali kudharauliwa kama hivi unafanya kazi unaingiza hela.
Kwa hiyo hapa mnauzaga nyama mbichi au kuchoma peke yake?
2000. Mpaka mbichi zipo.
Kwa hiyo mnapimaje? Mnauza kwa kupimaje, yani vipande au mnakadiria kwa mizani?
Yaani hapa hatupimi bali ni kukadiria. Na mteja akija mwenyewe analizia na pale ninapomtajia bei.
Okay.
Anaangalia hii inanifaa kwa kula. Ndipo tunapoenda. Kwa mfano kama wewe nilipokutajia kadhaa hii hapa ukasema bwana nakulinda hii hapa sawa choma.
Lakini
Ukujihisi manake ulilizika na bei yangu.
kwa hiyo ukija saa 7 usiku hapa nakula nyama choma kama wewe.
Zipo nyingi sana kwa sababu tayari wanaanza kuchinja saa 4. Saa 4 usiku wanaanza kuchinja hapa. Kwa hiyo nyama ikauki mpaka asubuhi na tunabadilishana shift.
Bwana, nyama zinaliwa mpaka saa 7 usiku mpaka saa 8 hapa Vingunguti katika soko la nyama choma Kumbi la Moto. Sasa ngoja nikapige story na mamarishe wanasemaje. Ugali je, hiyo saa 8 unapatikana? Twende tukaangalia wanasemaje. Biashara inaendaje?
Biashara iko vizuri.
Unauza ugali na nini na nini?
Nauza ugali, dagaa, mboga za majani, kachumbari 1000.
Okay. Kwa ujumla biashara unaoifanya, tunaona asilimia nyingi ya wateja wenu wanapenda sana ugali na nyama choma. Hii unazungumziaje na wewe kwako kama mfanyabiashara hapa, inakulipa vipi kwa kila siku?
Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kipato tunachopata kila siku kinatusaidia kukidhi mahitaji yetu kimaisha.
Kwa siku unaweza kuuza ugali kiasi gani? Maana naona kuna ile ni robo kilo au?
Ni kutokana na siku ya soko. Kuna siku soko linakuwa vizuri, unapika hata kilo 4, kilo 3 na kuendelea.
Okay. Na ni wateja wenu wa aina gani sana sana hapa?
Wateja wetu sisi, kuna wateja wale permanent ambao wanakuja mezani na kuna wateja ambao wenyewe wanakuja wanaingia na kutoka.
Okay. Na labda biashara mnafungua saa ngapi mpaka kuja kufunga pia vile vile?
Biashara tunafungua saa 11 na tunafunga saa 12:30.
Mwingine anakujaga na mboga yake kabisa, anataka ugali peke yake. Mnauza kiasi gani ugali peke yake?
Bei ni hiyo hiyo 1000. Aje na mboga zake, bei ni 1000.
Na mboga zako wewe?
Na mboga zangu zipo, akihitaji nimwekee na mwekea, asipohitaji basi, lakini bei ndio hiyo hiyo 1000.
Okay. Wakaribishe watu basi waje Vingunguti kula ugali nyama choma.
Karibuni sana wateja walioko mbalimbali, tunawakaribisha kwenye soko la nyama choma hapa Kumbi la Moto Vingunguti. Karibuni sana.
Bado niko Vingunguti katika soko la nyama choma hapa Kumbi la Moto, na kama unavyoona na mimi naendelea kupata ugali hapa na mimi gharama yangu nilotumia kama shilingi 3000. Haya ni maisha halisi ya Kitanzania. Kwa hiyo nikwambie kama uje kufika Vingunguti na unatamani nyama choma, njoo hapa soko la nyama choma Kumbi la Moto. Mimi naendelea kama unavyoniona hapa kidogo na enjoy. Nyama safi kabisa tunaendelea kupata kwa bei rahisi 3000 ya Kitanzania. Karibu kujionea mengi.